Filamu inaanza katika ufalme wa Long Trellish. Mfalme pamoja na kabineti yake leo hii walikuwa wamekaa wakipata burudani, lakini mmoja kati ya washereheshaji alikuwa na ujauzito, kitu ambacho kiliweza kumkera sana queen wa sehemu hii, na akatoka sehemu ile kuelekea mpaka chumbani huku akilia. Na hii ni kwa sababu queen wa sehemu hii alikuwa hana uwezo wa kupata ujauzito, hivyo kitendo cha mshereheshaji kuwa na ujauzito aliona kama vile mfalme amekuja kumdhihaki. Lakini baada ya mfalme kuweza kumwomba msamaha mke wake aliweza kuisha. Na usiku wa jioni moja alifika mtu mmoja akiwa amevalia nguo nyeusi, na huyu mwanga leo hii alikuja kukata kiu ambacho alikuwa nacho Queen kwa kumpa tumaini ya kwamba ana uwezo wa kupata ujauzito endapo atakula moyo wa Sea Dragon. Lakini hapa aliwapa masharti mawili, endapo atatimiza masharti hayo basi Queen wa sehemu hii atapata ujauzito bila matatizo. Sharti la kwanza aliwaambia inaweza ikapelekea kupoteza maisha kwa yule mwindaji, lakini la pili akawaambia ya kwamba huo moyo unatakiwa upikwe na mwanamke ambaye ni bikira. Mfalme kwa kuwa alikuwa anahitaji kutimiza takwa la mke wake la kupata ujauzito, hivyo hapa alikuwa hana pingamizi, kwani asubuhi na mapema pindi palipopambazuka alivalia mavazi na kisha kuingia baharini kumuinda Sea Dragon, na japokuwa alifanikiwa kumuua Sea Dragon, lakini naye alipoteza maisha kutokana na jeraha ambalo alikuwa amelipata. Queen alichukua ule moyo na kwenda kufanya kama jinsi mganga alivyoelekeza, lakini pindi yule bikira anaupika ule moyo naye aliweza kupata ujauzito. Hivyo hapa wote wakajifungua watoto wa kiume wanaofanana. Miaka 16 baada ya kupita, wale watoto tayari tunawaona wakiwa wameshakuwa, lakini wote walikuwa na muonekano wa ngozi nyeupe pamoja na nywele nyeupe kama jinsi alivyokuwa yule Sea Dragon. Na hawa watoto bwana walitokea kuwa karibu sana, ambapo hapa mtoto wa yule queen alikuwa anaitwa Elias na yule mtoto wa yule mfanyakazi alikuwa anaitwa Jona. Kitu hiki queen kilikuwa kinamtatiza na alikuwa hapendi kabisa mwanae Elias awe karibu na Jona, na leo hii akamwita mama wa Jona na kumkanya, akamwambia atumie kila njia ya kuweza kuzuia mwanae kuwa karibu na Elias. Upande wa pili tunakwenda kwenye ufalme mwingine. Hapa tunamkuta mfalme ambaye alikuwa anapenda sana watoto wazuri. Huu ufalme ulikuwa unaitwa Strongcliff. Mfalme huyu siku hii asubuhi aliweza kusikia sauti nzuri sana. Sauti hii ni kama ile ambayo vijana husema ya kumtoa nyoka pangoni, hivyo ikamvutia sana mfalme na kuhitaji kumuona huyu binti ili aweze kulala naye. Na kwa kuwa mfalme alijitahidi kumuita huyu binti pasipo mafanikio ya kuweza kumuona, hivyo leo akaamua kutuma zawadi. Lakini hata mtu ambaye alikuwa ameleta hii zawadi hakufanikiwa kuona sura ya huyu binti, kwani pindi alipofika pale aliweza kutolewa chombo, akaambiwa kwamba iweke ile zawadi sehemu ile, naye alifanya kama jinsi alivyokuwa ameelekeza. Kumbe mfalme bwana alikuwa kadata kwa vikongwe pasipo kujua. Hawa walikuwa ni vikongwe Imma pamoja na Dora ambao walikuwa ni mapacha, na kwa kuwa mfalme alikuwa akazimika tu na sauti pasipo kuona sura yao, hivyo usiku wa manane leo hii alifika pale mlangoni na kuhitaji kuingia ndani ili aweze kwenda kutimiza takwa lake, lakini kwa kuwa hawa vikongwe walikuwa naona hii ndiyo fursa ya kuweza angalau kuonja maisha mazuri katika uzee wao, hivyo akakataa kuonana na huyu mfalme, wakamwambia aje baada ya wiki moja. Tunakuja kwenye ufalme wa tatu unaokwenda kwa jina la High Hills. Huyu mfalme alikuwa na mtoto wa kike anayekwenda kwa jina la Violet. Violet leo hii katika chakula cha mchana alimwambia baba yake anahitaji kufunga ndoa, kwani anaona umri wake umeshafika. Alikuwa anamuomba baba yake aweze kumtafutia mume. Mfalme alikubali kumtafutia binti yake mume, lakini huyu mfalme bwana, yeye ugonjwa wake mkubwa ulikuwa si watoto wa kike bali ilikuwa ni viroboto, kwani katika chumba chake alikuwa na bonge moja la kiroboto alikuwa amelifuga na alikuwa analipenda kweli kweli, kwani alikuwa analipelekea chakula kila siku mchana. Tunarudi kwenye ufalme wa Long Trails. Elias pamoja na Jona, ukaribu wao uliendelea kukua kila siku, na hii ikaendelea kusumbua sana akili ya Queen. Na siku moja bwana akawa anahitaji kumuua Jona, lakini kwa bahati nzuri mtoto huyu alifanikiwa kutoroka kwenye mikono ya Queen na kuepuka kifo, na ndipo Jona akaona hapa nikiendelea kuishi nitapoteza maisha, akaamua kuondoka sehemu hii. Na kwa kuwa rafiki yake Elias alikuwa anamsihi aweze kubaki, hivyo hapa akaamua kumchukua mpaka kwenye mti mmoja ambao ulikuwa unatoa maji na kutoboa mzizi wake, na kisha kumwambia ya kwamba haya maji yanayotiririka sehemu hii uwe unakuja kuyatizama kila siku, kwani ukiona ana rangi ya kawaida basi jua na mimi niko salama, lakini kama itafika siku utaona haya maji yamebadilika kuwa na rangi nyekundu, basi jua hata mimi nipo Kwenye hatari. Kwenye ufalme wa Strongcliff bwana, yule mfalme bado alikuwa anaendelea kupiga mbiu kwa vikongwe hawa Dora pamoja na Imma. Na hawa vikongwe bwana, kwa kuwa nao walikuwa wanatamani sana kuingia kwenye jumba la kifalme, hivyo leo Imma akawa anajaribu kuweza kukichoma kidole chake kwenye maji ya moto ili aone kama ngozi yake itaweza kunyooka na kuwa kama ya msichana, lakini majaribio yake yalimpelekea maumivu pasipokuwa na matokeo mazuri. Lakini kwa kuwa mfalme alikuwa bado anaendelea kusumbua mlango hawa vikongwe, ebana, leo Dora akaamua kukubali kwenda kulala na mfalme, lakini kwa sharti moja: usiku huu ambao Dora atakuwepo kwenye jumba la kifalme, basi kwenye chumba chao inabidi taa zote zizimwe. Mfalme alikubali na hivyo leo hii akaweza kulala na Dora usiku kucha, lakini pindi ilipofika asubuhi na mapema, mfalme alivyoona sura ya Dora na ngozi yake, aliita walinzi ambao alimbeba kwenye shuka lake na kumtupa dirishani. Ebana, shuka ambalo alimtupa nalo lilimsaidia Dora, kwani liliweza kunasa kwenye mti na kusaidia maisha yake. Lakini katika msitu huu ambaye alikuwa ametupwa, aliweza kuokotwa na mchawi mmoja ambaye alimtibia majeraha yake kwa kumnyonyesha, na Dora baada ya kuamka alijikuta amekuwa msichana mbichi kabisa, na hata yale makunyanzi ya uzee kwenye ngozi yake yakawa yameondoka. Mfalme wa Strongcliff kipindi ambacho anafanya mawindo aliweza kumwona huyu msichana mrembo na kuvutiwa naye, na kwa kuwa ulevi wake ulikuwa ni watoto wazuri, hivyo akaamua kumfanya malkia wa Strongcliff. Kwenye ufalme wa Stronghill, ebana, leo hii mfalme huyu anapoteza kipenzi chake, yani mdudu wake Kiroboto, na hivyo akaona kwa kuwa binti yake alikuwa anahitaji kupata mume wa kumuoa, akaweka ngozi ya Kiroboto na kusema kwamba atakayeweza kupatia ngozi hii ni ya mnyama gani, basi amempata binti yangu. Alifanya hivi sababu aliamini hakuna mtu ambaye angeweza kupatia ngozi ile imetoka kwa mnyama gani. Lakini giant mmoja alifanikiwa kubashiri vyema kuwa ngozi ile ni ya Kiroboto. Mfalme akiwa amebaki na butwaa, haamini kile kilichotokea. Alikuwa hana la kufanya zaidi ya kuweza kulikabidhi hili jibaba la msituni kuweza kuondoka na binti yake. Ile giant baada ya kupata dodo la kuondoka na princess lilimchukua mpaka kwenye pango ambalo lilikuwa linaishi, ambapo humu bibi alibakwa na kuwekwa kuwa mateka. Tunarudi kwenye ufalme wa Long Trails. Leo hii yale maji ambayo Elias alikuwa ameambiwa na rafiki yake Jona aendelee kuiangalia yalibadilika rangi na kuwa mekundu. Hivyo hapa Elias akaamua kufunga safari kwenda kumtafuta rafiki yake Jona ili aweze kumsaidia. Safari ya Elias ilimpeleka mpaka kwenye kijiji kimoja, na kwa kuwa alikuwa anafanana na Jona, wanakijiji wa sehemu hii walijua kwamba ni Jona, na maneno ya wanakijiji wa hapa Elias kampa jibu ya kwamba rafiki yake Jona atakuwa amepotea. Queen pamoja na walinzi wake walijaribu kumtafuta Elias pasipo mafanikio, lakini yule mwanga leo hii aliweza kufika kwenye ufalme na kumlaumu Queen kwamba yeye tamaa zake za kuhitaji mwanae Elias achane urafiki pamoja na Jona kunaweza kupelekea kupoteza maisha kwa mwanae Elias. Elias alifanikiwa kumkuta Jona kwenye pango akiwa ameumia, lakini pindi ambapo alikuwa anajaribu kuondoka sehemu hii walivamiwa na monsters, na huyu monster alifanikiwa kumjeruhi Jona, lakini aliweza kudhibitiwa na mtaalamu wetu Elias. Na Elias alifanikiwa kumchukua Jona na kumrudisha kwa mke wake, lakini huku pangoni yule monster aligeuka na kuwa na picha kama ya Queen. Kwenye nyumba ya vikongwe, Imma leo hii anapokea mwaliko kutoka kwa ndugu yake Dora ya kwamba aende akashuhudie harusi yake pamoja na mfalme, lakini Imma pindi alipofika kwenye hii sherehe aliweza kushangaa kumkuta dada yake amekuwa msichana mbichi na mrembo, na hivyo hapa akamvuta pembeni na kuhitaji kujua nini siri ya urembo wake, lakini Dora akamwambia ya kwamba mimi mwenyewe sielewi, kwani niliweza tu kuamka asubuhi nikajikuta nimekuwa mrembo kama jinsi unavyoniona. Dora akamwambia Imma ya kwamba wewe baada ya sherehe basi utaweza kurudi nyumbani, nami nitakuchukulia uangalifu siku zote za maisha yangu. Lakini Imma kwa raha ambazo alizoziona kwenye jumba hili la kifalme, baada ya sherehe kuweza kumalizika alikataa kurudi nyumbani, na dada yake aliweza kumsihi, lakini Imma aliendelea kukataa na kumuuliza dada yake aweze kumwambia ni nini siri ya urembo wake ili naye aweze kwenda kufanya kila njia ili awe mrembo kama dada yake. Kero za maswali ya Imma, Dora aliamua kumdanganya ndugu yake na kumwambia ya kwamba nimekuwa mrembo kama hivi baada ya kuweza kujichuna ngozi yangu ile ya uzee, na hivyo nimebaki na ngozi ya usichana.
Ibana Imma baada ya kuonekana na mfalme ya kwamba anawachungulia chumbani mwao kipindi ambacho alikuwa anafanya mapenzi na Dora, aliamrisha walinzi wake wamtimue Imma. Na Imma kwa kuwa alikuwa amedanganywa na dada yake, hivyo naye akaenda kutafuta mtu aweze kumchuna ngozi yake ili awe na urembo kama wa dada yake, na baada ya kumpata yule mtu alimwacha katika mwonekano usioeleweka. Ebana, Princess Violet kwenye lile pango akiwa na yule giant, leo hii alifanikiwa kulituliza kwa mahaba mazito, na kipindi ambacho alikuwa analikumbatia kwa nyuma alifanikiwa kulikata shingo yake na kupata nafasi ya kurudi kwenye ufalme wa baba yake akiwa ameroa damu, lakini mkononi mwake akiwa amebeba kichwa cha yule giant ambaye baba yake alikuwa amemchagulia kuwa mume wake. Mfalme baada ya kumwona binti yake katika hii hali alianguka na kupiga magoti huku akilia, hii kumpelekea naye Violet kuangusha machozi ya huzuni. Ebana, leo hii mfalme wa High Hills anaamua kukabidhi ufalme wake kwa mwanaye kipenzi Violet, na kwenye sherehe hii aliweza kuhudhuria mfalme wa Stronghill pamoja na Elias kutoka kwenye ufalme wa Long Trails. Na kipindi ambacho watu wote macho yao yakiwa juu akimwangalia mwana Cycas akitembea juu ya kamba iliyokuwa inawaka moto, huku urembo wa bibie Dora ukaanza kupotea taratibu taratibu na ngozi yake ya uzee ikaanza kumjia tena, hali iliyomfanya Dora aondoke mbio kwenye hii sherehe. Hapa ndipo tunafika mwisho wa kitasa chetu cha Tale of Tales, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata filamu zingine zitakazofuata.